Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja. Kisha itatokea kengele, nayo yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ukiachana magoli 11 ambayo tayari ameshatikisa nyavu kwa mguu wake, mshambuliaji wa Simba Sports Club mwenye mwili wa aina yake na spidi eneo la hatari, Meddie Kagere. Hivi ndio jinsi ambavyo aliweza kutafuta mpira katika goli la Razak Balola wa Azam FC ambapo walipokutana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 na kuweza kuzua gumzo ama kuweza kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwenye mchezo huo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba iliibuka na ushindi wa magoli 3-1. Kagere alitafuta goli lake la tatu kwenye nyavu ili kuona mpira kwenye lango la Razak Balola, raia wa Ghana, akichezea timu ya Azam FC. Bao hilo alilolifunga mnamo dakika 77 likianza kwa Mzamiru Yassin kabla ya Clatous Chama kutoa pasi safi ambayo ilimkuta Kagere aliachia shuti lililozuiwa na Yakubu Mohamed akalazimisha likazama langoni. Aliamua kulifuata akiwa na wenzake Zana Coulibaly, Clatous Chama na kutafuta mpira huo, na ambapo klipu yake ama picha zake ziliweza kusambaa sana mitandaoni, ambapo ilikuwa ni staili ya aina yake ya ushangiliaji wa goli lake hilo la pili katika mchezo huo, ambapo ilikuwa ni goli la tatu kwa Simba. Kagere amesema kuwa anaona fahari kubwa kuipa pointi tatu timu yake, kwani hizo ni hesabu za kila mchezaji na alichokifuata kwenye lango la Balola ilikuwa ni kuzidi kwa furaha tu. Alisema kuwa unajua mpira ni burudani na ubunifu. Sasa baada ya kufunga lile bao sikujua kama mpira umerudi uwanjani ama umetoboa nyavu, nikaanza kutafuta na wenzangu wakanifuata, ikawa ni burudani. Ila nashukuru kwa matokeo, alisema Meddie Kagere ambaye amekuwa na staili tofauti tofauti za ushangiliaji. Staili yake ambayo imezoeleka sana ni ile ya kuziba jicho moja, lakini ana staili nyingine ya kutembea kama mzee. Lakini staili nyingine ambayo aliweza kuinua hapa majuzi katika mchezo wa Simba na Yanga ni ile ya kutetema, ambapo alionekana akitetema uwanjani na kuweza kuzua mjadala ama kuweza kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kufunga goli lake hilo, goli moja ambalo liliweza kuipa pointi tatu muhimu na kuweza kutetema. Tetema ni staili ambayo imeanzishwa na WCB, hivyo yeye kuweza kuichukua na kuweza kuicheza katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikionyesha furaha yake baada ya kufunga goli dhidi ya watani wake. Na staili nyingine ambayo ameianzisha ni ile ya kwenda kutafuta mpira wavuni. Si huyo ndio Meddie Kagere ambaye amepachikwa jina jipya la Terminator badala ya MK14. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.